Timu ya soka ya Kibera Girls imefuzu ligi kuu ya taifa kutokana na wingi wa alama walionazo kutokana katika daraja la kwanza. Wako kidedea kwa jumla ya alama 4 mbele ya wapinzani wa karibu.
Haijakuwa rahisi, kumekuwa na ups and downs, but as a team tumefanya liwezavyo, tukafika mahali tumefika na tunashukuru God.
So si tungependa kushikana nao kwa sana, watupandishe penye tumefika, waendelee kutupandisha juu zaidi, as in tushikane mkono nao pamoja, wasituachanishe hapo penye tumefika.
Kama sasa tumemaliza ligi, tunaanza kwanza Premier League, hatujui tunaanzia wapi. Hatuna wadhamini, hatuna nini. Wasasa wamecheza game kama 23 matches, hakuna allowance tumewapatia. Kila siku tunawaambia mambo itakuwa mzuri, hatujui itakuwa mzuri lini. Kuna kila mwaka wakizidi kucheza wanazidi kuwa wazee. Sasa si ni jukumu yetu tu pia ni nyinyi media, at least msaidie kutafuta mawadhamini wakuja kusaidia kwa matimu. Hata kama saidia federation wakuja waadapt kila timu angalau. Wakuja kufanya CSR, wafanya CSR kwa matimu.
We need to ensure that the matches are well attended just so that we can improve even the gate collection. Secondly, I would call upon the corporate bodies to come in and show their support for the girls and the women's sports also in general, so that we're able to promote and uplift talent.
Na kwingineko ni kwamba shule ya wasichana ya Butere kutoka katika kaunti ya Kakamega.